Ile ya kwetu, akurudisha kwetu. Wamutahiruka minalladhina kafaru. Allah alimwambia Isa bin Maryam, nitakutakasa na wale waliokupinga Wayahudi. Wajailu alladhina tabauka, na nitawafanya wale wote waliokufuata, fauka alladhina kafaru, wawe juu ya wale waliokupinga. Hili ni neno, ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Yoyote anayekiri kwamba Yesu Kristo ni nabii wa Mungu, ni neno la Mungu na ni roho wa Mungu, lazima awe juu siku zote ya wale wanaopinga ukweli huu. Sasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kusimamisha khilafa na kutawala hii dunia kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa mfuasi namba moja wa Masihi Isa bin Maryam. Hadithi imo ndani ya Sahih Bukhari 3443. Anasema Mtume Muhammad sallam, ana mimi Rasulullah sallam aula nasi, ni wa mwanzo kwa watu, bi Isa bin Maryam fi dunya wal akhirah. Mimi ni wa mwanzo kwa watu kumfuata Isa bin Maryam duniani na akhira. Kwa hiyo ile Nabii Muhammad kumkiri Isa bin Maryam kwamba ni roho wa Mungu, ni nabii wa Mungu, ni neno la Mungu, ndipo alipoanzia kupata hii nguvu aliyokuwa nayo na Waislamu wote waliofuata, kwa sababu walitembelea kwa kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuweza kumkiri Isa bin Maryam, akumwisolate Isa bin Maryam. Na ndiyo maana ukiangalia ndani ya Qur'ani leo, ukiangalia hata takwimu tu za Qur'ani, ukiangalia neno Muhammad ndani ya Qur'ani limetajwa mara 4. Neno Isa, Yesu, katika Qur'ani limetajwa mara 25. Neno Masihi ambayo ndio Kristo, Kristo maana yake ni Masihi, limetajwa mara 10. Mwanamke pekee ndani ya Qur'ani aliyetajwa kwa jina lake, personal name, ni mwanamke anaitwa Bikira Mariamu, ametajwa mara 34. Kwa hiyo the whole story of the Quran is talking about Christ. Qurani ilikuja kumzungumza Masihi Isa bin Maryam. Kwa nini ilikuja kumzungumza Masihi Isa bin Maryam? Kwa sababu Mungu anasema Isa lazima arudi. Lazima arudi kukalia kiti cha enzi cha Daudi. Kwa sababu ilitabiriwa hata kabla hajaja, akija lazima arudishe utawala wa Daudi. Nabii Daudi alayhi salatu wasalam alitawala dunia. Ya Daudi inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, surati Swadi. Isa bin Maryam lazima aje atawale dunia, physical administration. Victory belong to Jesus. Kuna wimbo fulani unasema victory belong to Jesus. Not the first coming of Jesus, the second coming of Jesus. Ndo watu watajua nini maana ya huu wimbo, victory belongs to Jesus. He's a warrior. Sasa wale wanaolalamika na mfumo Kristo, it's because ni kwa sababu hamuijui thamani ya Isa bin Maryam, hamuijui kazi ya msalaba. Kwa sababu Allah amesema ndani ya Qur'an, wajailu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru, mimi nitawafanya wale wote wanaokufuata yeye Isa bin Maryam watawatawala wale wote wanaompinga. Leo Muislamu kutawaliwa na Wakristo ni sahihi kabisa, na wakupiga, wakuua, wakumalize, kwa sababu umekataa kumkiri Isa bin Maryam. Tutalalamika sana, tunatengwa, tunapulile uamsho, mfumo wa Kristo, mfumo na bado mpaka Muislamu wa mwisho ambaye atamkataa Isa bin Maryam, dunia hii adhabu zinakuja. Leo Wakristo hawana matatizo, wana fedha, wana miundo yote, wanatawala dunia. It's because wamekiri kwamba Yesu ndiye Kristo. Lakini Waislamu tumegoma kumjadili Isa bin Maryam. Waislamu hatuijui thamani ya Isa bin Maryam iliyofanyika msalabani kwa kuongopewa na Wayahudi waliomkataa Isa bin Maryam kwa miaka 2000, kwamba Yuda Iskarioti ndio aliyefanyaje, ndiye aliyesulubiwa. Walakin shubbiha lahum, ndipo tulipopotezewa hapo kwamba ni Yuda Iskarioti. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa maisha yote ya akhiru zamani, Nabii wetu ni shahada ya tatu, Isa bin Maryam. Sasa kama umzungumzi Isa bin Maryam, kama umuishe Isa bin Maryam, if you don't survive the Christ, if Christ is not in you, huwezi kupita katika dunia hii. This is the truth ambayo utake usitake Waislamu, huu ndio ukweli na ndio unaonifanya mimi niingie makanisani, kwa sababu Waislamu ukienda kuzungumza habari za Jesus Christ, nani atakaye kusikia? Kwa hiyo nimalizie darasa hili kwa kuambia Waislamu, ilmu ya taawili ni ilmu inayohusu tauhidi, na kwa saizi anayekuja kusimamisha tauhidi ni Isa bin Maryam. If you don't speak about Christ, you are nothing. Kama uzungumzi habari za Masihi Isa bin Maryam, kama humuishi Isa bin Maryam leo, kama ufahamu kazi ya Isa bin Maryam aliyoifanya msalabani, first coming of Jesus Christ to hell, na kuambia ukweli, unipende usinipende, potelea mbali. Lakini kinachouangamiza Uislamu ni kwa sababu ya kuishia ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadun rasulullah. Tumegoma kwamba ashhadu anna Isa bin Maryam rasulullah wa kalimatuhu wa ruhullah. Hiyo tumeigomea Waislamu, hatutaki kukubali. Ambayo Mwenyezi Mungu alisema sura ya 5 aya 82, wala tajidanna akrabahum mawadda lilladhina amanu alladhina qalu inna naswara. Kwa sababu Mungu alijua nyakati za akhiru zamani Waislamu watakuwa wameshapoteza dini, lakini wanaomjua Isa bin Maryam ni Wakristo. Akasema itafika kipindi ambapo Muislamu wa kweli na Mkristo wa kweli watakuwa ni brothers, watakuwa wana undugu sawa sawa na wamme na mke, mawada. A true Christian and a true Muslim watakuwa ndugu. Hiki ndicho kinachonifanya mimi niingie kanisani. Sasa nye kaeni misikitini, mtaona cha mtema kuni kama unachokipata watu wa Afrika ya Kati na Myanmar huko. Endeleeni kusema Mkristo ni kafiri. Fimbo za Allah zitawaua Waislamu. Tatandikwa mpaka Muislamu wa mwisho, tadhalilishwa mpaka Muislamu wa mwisho. Usimlalamikie Allah wala usilalamikie mfumo Kristo, kwa sababu kinachotawala dunia saizi ni mfumo Kristo kwa mujibu wa Qur'an. Wajailu alladhina tabauka fauka alladhina kafaru. Kwa hivyo ndugu yangu, ninachokuomba kwa kumalizia darasa hili, kama unanitukana mimi ni kafiri kwa sababu ya ukweli huu ninaoufunua, it's okay. Mimi it doesn't matter. Wa kwanza kutukanwa alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manabii wametukanwa, wamedhalilishwa, wamefanyiwa vitu vibaya. Nabii Yusuf alifanyiwa vitu vibaya mpaka na ndugu zake kabisa kuzaliwa tumbo moja. Nyie mnisumbui chochote. Nitaendelea kuyahubiri haya. Nitaendelea kumzungumza.